Labda mimi tu nianze kumshukuru Mungu na pia kupata nafasi ya kuja mahali hapa, na niende moja kwa moja kwenye swali ambalo umeniuliza.
Mm. Mm.
Shida kubwa ni elimu, yaani ile elimu ya usawa wa kijinsia haipo.
Mm.
Sasa nyinyi kama vyombo vya habari mnatakiwa kutoa sana elimu hii ya usawa wa kijinsia, kwa sababu watu wanafikiri kwamba usawa wa kijinsia ni kwa wanawake tu, lakini sio, kwa sababu hata ukiangalia kauli mbiu ya mwaka huu inasema ubunifu na mabadiliko ya teknolojia chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Haijabezi upande mmoja, imebezi pande zote.
Mm.
Maana yake dunia inapobadilika sasa, kuna mifumo pia inabadilika. Mifumo sio kama zamani.
Mm.
Na mifumo tunayozungumzia hapa ni mifumo dume. Mifumo dume sasa hivi inatakiwa kutolewa katika jamii, lakini kitakachosaidia hapa ni mabadiliko haya ya sayansi na teknolojia.
Mm.
Mimi nafikiri moja kwa moja sasa hivi wanaume wengi wamekuwa wakinyanyaswa na wake zao kwa sababu ya kutokutambua nafasi zao katika familia.
Mhm.
Sasa mwanaume unakuta hajitambui.
Mm.
Sasa hii inapelekea mwanamke mpambanaji.
Mhm.
Mwanamke
Ndio tunajificha kwenye eneo la upambanaji ehe.
Mwanamke anaamka saa 10, labda tuseme kwamba anafata samaki feri.
Mhm. Baba kakaa nyumbani tuna msuli.
Baba kakaa nyumbani.
Eh?
Baba kaachwa kitandani.
Mm.
Mwanamke anarudi na samaki zake, anakaanga, baadaye anapeleka kuuza.
Mm. Mm. Mm.
Yuko nyumbani. Hivyo huyo mwanamke ataachwa kunyanyaswa?
Mm. Mwanaume. Mm.
Mwanaume, asante. Mwanaume ataachwa kunyanyaswa?
Mm.
Siku ya kwanza utamvumilia, mwezi wa pili, mwezi wa tatu.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana sasa hivi unaona sasa ile inakuwa ni emotion. Kwenye ukatili tunasema ni ukatili wa kisaikolojia.
Okay.
Mwanamke yule anakuwa ameathirika ndani kwa ndani, ana maumivu ya ndani kwa ndani, hasa mpaka inapelekea tukio lile la kumsababishia mwenza wake ukatili wa namna yoyote, labda maumivu kwenye mwili au hata kupelekea magonjwa au hata kifo.
Mm. Mm. Mm.
Ile sio kwamba ni kitu cha siku moja, ni kitu ambacho kipo ndani. Yule mwanamke taratibu taratibu anasema, mbona hii nafasi ya mwanaume siioni? Mbona nafasi ya mwanaume siioni?
Mm.
Sasa ile kujiuliza maswali maswali. Na wanaume wengi kama tunavyojua, ndio maana nasema kuna mfumo dume. Ule mfumo dume sasa hivi unabadilishwa na haya mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Sasa katika kubadilisha ule mfumo, utakuta moja kwa moja mwanamke anapopata maumivu yale, anapopata hisia zile kali za ndani, anaumia taratibu.
Mm. Mm.
Ndio maana inapelekea sasa wanaume wengi kufanyiwa ukatili wa kijinsia. Wakati mwingine sawa, sisi wa mama kama ulivyouliza swali mara ya kwanza kwa afande wetu hapa, yani mwanamke akiwa na kipato ni rahisi kumzuru mwanaume.
Mm. Mhm.
Mimi nasema hii kauli ina pande mbili, nakubali na pia nakataa. Napokubali maana yake ni kweli inatokea jinsi ambavyo mtoto yule au mwanamke yule amelelewa. Sasa malezi yanaweza kupelekea mtoto yule kutokujali, hawezi kumjali mwenza wake. Sasa ile kutokujali inasababisha pia kutokea kwa ukatili wa kijinsia.
Mm. Mm.
Tofauti sasa na wale ambao pande nyingine wamelelewa vizuri. Unajua mtoto akilelewa vizuri, mtoto wa kike hata wa kiume, tusiwatenge sana wa kiume kwa sababu pia tunaenda nao pamoja.
Mm. Mm.
Unajua mwanamke ameunganishwa pia kupitia mwanaume.
Mm.
Sasa ile mwanamke, mtoto wa kike anapolelewa vizuri, anakuwa na hofu ya Mungu ndani yake. Sasa ile hofu ya Mungu, huwezi kumfanyia mtu mwingine ubaya, huwezi kumfanyia mtu mwingine ukatili kwa sababu ya ile tu hofu ya Mungu.
Mm.
Mimi nafikiri kwa sababu sasa hivi hii kauli mbiu ya mwaka huu inasisitiza sana usawa wa kijinsia.
Mm.
Sasa usawa wa kijinsia ni pande zote, tusibezi tu kwa wanawake, hata na kwa wanaume pia lazima tuwaangalie na elimu iendelee kutolewa.
Mm.
Watoto wetu wa kike, watoto wetu wa kiume, lazima tuwalee pamoja.
Tunaambiwa tumekuwa wanaharakati sana kwenye ndoa zetu. Tumekuwa na harakati sana kwenye mahusiano yetu. Yaani ni wakubwa sana wa kujenga hoja. Yaani kwa vile tunajua haki zetu, kwa vile tunapambana, kwa vile tunahangaika, tuna struggle. Kwa hiyo tumekuwa na Yani hatukubaliani na matakwa ambayo pengine yanaweza yakatengeneza ustadi wa ndoa zetu na maisha yetu kwa ujumla na mahusiano. Mnazungumzaje hapa? Tumekuwa wanaharakati, yani huu wanaharakati tunaupeleka mpaka kwenye maisha yetu ya mahusiano. Sasa wanaume hawapendi.
Ndiyo, ni kweli hawapendi. Ndio maana hata mimi ninapofika nyumbani kwangu, uafisa maendeleo nauweka pembeni. Nauweka pembeni, na napoweka pembeni maana yake naingia kwenye majukumu yangu ya kila siku. Kama mama lazima nihakikishe. Namshukuru hata mme wangu ananisapoti sana popote alipo, hata kama ananisikiliza.
Mtaje basi na jina.
Anaitwa Msafiri Mgengeli Deo Masala, ni Msukuma.
Wacha shenesho.
Ananisapoti sana.
Afande, na wewe mmeo Msukuma nini?
Mimi mume wangu Mhehe bwana.
Mhehe.
Na hata ninapochelewa huwa ananielewa. Na mimi mara nyingi ninapochelewa mimi kurudi nyumbani, lazima yeye awahi. Namwambia tu kabisa, hapa leo nitarudi saa 3 au saa 4 kwa sababu ya majukumu haya na haya. Anasema sawa mke wangu, mimi ngoja niwahi. Ameshaelewa. Na mtu akishakuelewa, akishakuamini, mimi nikwambie dada, issue ni kuelewana na kuaminiana.
Okay.
Mkishaelewana na kuaminiana, hakuna mtu anaweza kumfikiria mwenzake vibaya.
Hakutakuwa na mauaji, hakutakuwa na ukatili.
Hakuna, hakuna. Hakuna, kwa sababu mmeshaelewana na kuaminiana. Mi labda niseme, yani wa baba, wanaume watuamini, sisi tunawapenda.
Mbona kama tunalazimisha watu waamini?
Sisi yani, ujue nikwambie kitu dada, mimi nasema watoto wetu wasome.
Okay.
Ukipata elimu pia inakusaidia. Wanasema elimu huondoa ujinga. Ehe, sasa unapoondoa ujinga kwenye kichwa chako lazima ujitambue. Na mwanamke unapojitambua, familia itanyooka.
Sawa, lakini kumekuwa na single mothers wengi sana. Mtu akishoka na kakipato kake, ana taito yake, anakwambia bwana usinibabaishe. Usinizingue, na uwezo wa kulea watoto mwenyewe. Umeelewa eh?
Naelewa.
Kwa hiyo
Sasa hiyo pia ni kujitambua. Na mwanamke ambaye hajitambui ndiye atazungumza hayo maneno. Mimi hata siku moja siwezi kuzungumza hayo maneno mbele ya mume wangu. Nasema kweli na ananisikia. Siwezi, kwa sababu najua siku zote mwanaume ndo kichwa. Ehe. Mimi siwezi kusema hivi, unajua mimi mume wangu tu akisafiri huwa anapata shida. Najiona mbona kama nimebaki peke yangu. Yaani naona pia tabia fulani za watoto kama vile wanataka kuleta mazoea, yani hata mikao, staili. Sasa wewe fikiria uwe single mother, nini kitatokea? Tusiupende usingle mother. Ukitokea kwa mapenzi ya Mungu ni sawa, lakini kama Mungu hajapenda tusiulazimishe, ni mbaya. Huu mmomonyoko wa maadili tunaoona sasa hivi ni kwa sababu ya usingle mother. Wewe angalia familia yenye baba na mama walionyooka na wana hofu ya Mungu, hakuna tabia zile mbaya mbaya kwenye uvaaji, minyoo hii, mikao, staili mbalimbali, hata mabadiliko mengine yanapelekea mtoto anakuwa shoga au nini. Mimi nasema usingle mother ni mbaya, tusiulazimishe. Yani wamama, leo ni siku yetu na tukatae usingle mother, tusiupende. Mtu asikwambie eti najuta kuolewa. Huyo mwanamke hajitambui. Kuolewa ni raha. Biblia isingeweka, maneno ya Mungu yasingeweka. Mwanamke na mwanaume wataambatana, watakuwa mwili mmoja. Hivi mkisha kuwa mwili mmoja, leo itakuja mimi nijiinue kwa sababu nimemzidi mume wangu kipato? Hapana, hata kama nimemzidi, kwanza mimi sipendi hata jamii itambue kama mimi nimemzidi mume wangu. Umeona? Mimi siku zote nataka mume wangu aonekane yeye ndio yuko mbele, hata kama mshahara wangu ni mkubwa au mimi napata zaidi. Sitaki nioneshe, lazima nione mume wangu yeye ndio yuko mbele, mwanamke lazima uwe nyuma. Tusikubali kushindana na wababa. Sasa kule kushindana ndo kunapelekea ukatili wa kijinsia, na tunajua wanaume network zao ni tofauti na sisi wamama. Yaani mwanaume ukimtikisa kidogo umeisha. Na sumu nyingine ya mwanaume, tusiwanunie. Jamani wa mama, tusiwanunie waume zetu. Huko nje wanachekewa. Ndio maana mume anaibiwa, nafikiri kwa sababu gani? Wa mama ni sisi kununa. Usinune, cheka muda wote. Ukicheka muda wote, hata kama amekukosea cheka. Hata kama mwanaume ameenda kinyume na vitu gani, wewe cheka, utakaa sawa. Huyo ni wa kwako, Mungu amekupa. Lakini vile sasa unapotaka kuanzisha kununa, tusifanye ligi na wanaume. Hawa ni vichwa. Biblia imesema, maneno matakatifu ya Mungu yamesema, mwanamke sio kichwa ila mwanaume ni kichwa.
Sasa kama mwanaume ni kichwa, usawa wa kijinsia utakuja pale sisi wanawake tutakapotambua nafasi za wanaume. Nafasi ya mwanaume ni nini? Na mwanaume ni namba moja. Niwe nimemzidi, niwe sijamzidi, mwanaume siku zote ni namba moja, ni muheshimu, awe na kazi asiwe na kazi. Lakini na nyinyi waume zetu, basi mimi nawaomba, sawa, siwalaumu sana wa kizazi kile kilichopita, kizazi chetu sisi, ila kizazi hiki wanaume, tafuteni pesa ili uheshimiwe, tafuta pesa yako.
Jamila.